Asante. Mitano tena. Makofi kwanza. Makofi, makofi, makofi.
Mama kaingiaje tena?
Mama, kwanza awali tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu kwenye picha hapa. Mama huyu ndio aliyefanya mpaka sisi wote tuko hapa.
Ndio.
Kwa sababu dabi ilikuwa na vipengele vingi sana.
Sawa sawa.
Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameona watoto wangu, vijana wangu wanalumbana sana.
Ndio.
Na alituma wawakilishi wengi katika kusuluhisha, ikashindikana. Lakini mama kawaita vijana wake, njoni. Na watu wamekwenda, wamekaa, wamezungumza, hatimaye kimepigwa. Nafikiri wote mmeona. Mimi nitumie fursa hii kumpongeza sana Mangungu. Mangungu. Kumpongeza Mangungu.
Ndio.
Baada ya Mheshimiwa Rais, naomba nimpongeze Mangungu kwa sababu Mangungu amefanya jitihada kubwa mno za kuhakikisha analeta kikosi uwanjani. Wana Simba wengi walikuwa hawataki. Hiyo Pacome Zouzoua.
Ndio.
Engineer Hersi huyu hapa, mwangalieni vizuri.
Captain.
Nimeamua kuweka unahodha nikamtia Engineer Hersi hapa na huku. Si maskhara. Engineer Hersi alikomtoa Pacome Zouzoua, hakuna mtu ambaye anaweza kafika. Wale walichukua kombe la Afrika. Sio, unanielewa? Alafu wewe unakuja kutuletea utoto wako wa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu aje akachukua man of the match.
Kwanza unajisikiaje Kizinga kuchukua mbele kombe mbele ya mtani, lakini pia kumfunga magoli 2-0, mchezo ambao ulikuwa unazungumziwa, ulikuwa na kizungumkuti. Simba ni kama hii mechi walikuwa hawaitaki Kizinga, eh?
Sio kwamba walikuwa hawaitaki. Kwanza najisikia vizuri alhamdulillah. Tumepata ushindi mbele ya mtani wetu, tumeshinda goli 2. Hakika walikuwa sahihi kukimbia. Kwa sababu kwa Yanga hii, shehe, hata wewe unakimbia. Kwa Yanga hii hata wewe unakimbia. Kwa sababu angalia namna mwalimu alivyoingia. Mwalimu ameingia na viungo watatu kati. Sijawahi kuona, mara ya mwisho ilikuwa mechi ya dabi ya kwanza. Duke Abuya, Daktari Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Lakini leo amewatumia viungo wote wale kwa lengo la kuhakikisha mpira kati unapigwa. Na umeona ni kiasi gani Simba walikuwa wanahangaika eneo la kati. Pia nimpongeze Fadlu. Fadlu aliamua kuwatoa mpaka watu wengine, akatoa wale watu wa mbele akaweka mabeki. Hamza anakwenda anaingia, Hamza anakwenda kucheza kiungo wa kati. Alafu Yusuf Kagoma anatoka nje. Umewahi kuona wapi? Baba, watu wanachanganyikiwa kwa wakati wao. Uliwahi kuona wapi Fadlu tangu amechukua Simba akamtoa Kagoma akamweka Hamza pale beki namba 5? Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea.
Wanasema kwamba wao walikuwa wanajenga timu msimu huu. Kujenga timu.
Kujenga timu sio kweli katika Simba na Yanga. Simba na Yanga hainaga kujenga timu. Mchezaji yote anayesajiliwa anakuwa na viwango bora, ana uwezo, anachukuliwa kwa lengo la kuja kuchukua ubingwa, sio kwa ajili ya kuja kujenga timu. Mimi nawashauri wafanye mabadiliko ya kikosi chao.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno. Tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.